Naam, bwana bilionea kutoka pande za Ghana, Accra kule. Bwana wanasema kwamba ameitikisa kweli kweli mitandao ya kijamii kuhusiana na tukio lake la birthday, kwa sababu mule ndani bwana, katika birthday yake kama unavyoelewa, ameisherehekea kibabe kweli kweli. Huyu jamaa amefikisha umri wa miaka 40, na katika umri wake huu wa miaka 40 huyu jamaa ameamua kuita ma celebrity wakubwa tu kutoka Afrika kama vile Diamond Platnumz ambaye alimtumia private jet kwa ajili ya kumchukua hapa Tanzania kumpeleka Ghana. Lakini ukiachana na Diamond pia amemuita DAVIDO. DAVIDO naye pia alitua pale Ghana na private jet yake kwa ajili ya kuhudhuria birthday ya huyu jamaa. Lakini pia vile vile kuna wakina Stonebwoy, kuna wasanii wengine wengi sana, tuliona wakina Ramsey Nouah, aliwaalika mpaka wakina Sarkodie na wasanii wengine kibao. Sasa basi huyu jamaa kwa kifupi ni kwamba birthday yake videos zimekuwa zikitrend na zimesambaa katika blogs mbalimbali, na huko Instagram pia page nyingi sana zimeripoti kuhusiana na shughuli yake hiyo. Lakini ukiachana na hayo yote bwana, at the end of the day ni kwamba tumeona kwamba bilionea Richard Quaye ameitikisa Afrika kweli kweli usiku wa kuamkia leo katika tukio lake hilo la birthday. So tumekuja hapa na baadhi ya vitu ambavyo labda unatakiwa kuvifahamu kuhusu yeye. Huyu yeye kwanza kabisa ni bilionea na mfanyabiashara maarufu kutoka nchini Ghana ambaye jina lake kamili anaitwa Richard Nii Armah Quaye. Huyu yeye ni mwekezaji katika biashara mbalimbali duniani aliyetimiza miaka 40 siku ya jana tarehe 21 Machi mwaka huu 2025, na ameamua kuitikisa Ghana na Afrika siku hii ya leo kwa kufanya hafla ya kifahari ambayo ilikuwa na mialiko maalum. Kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya Ghana, mtu binafsi ambaye amefanya sherehe ya kuzaliwa Independence Square, eneo linalotumiwa kwa matukio makubwa ya kiserikali na ya kihistoria tu. Kwa hiyo jamaa huko kwao unaambiwa kwamba ameenda kufanya party katika sehemu ambayo huwaga inatumika kwa ajili ya matukio makubwa tu ya kiserikali na ya kihistoria. Yeye ameenda pale kufanya party na ndo akaalika hao wasanii ambao nimekutajia. Lakini pia vile vile ni kwamba kuadhimisha umri wake mpya amejizawadia ndege ya kifahari aina ya Gulfstream. Hii ni private jet ambayo inafahamika kwa jina la Gulfstream G200 Galaxy ambayo iliyofanyiwa customization na kubatizwa jina lake la RNA Q40. Umeona? Lakini pia vile vile pia ameongeza kwenye magari yake ya kifahari Bugatti Chiron ya thamani ya dola milioni 3.6 ambayo hii ni sawasawa na bilioni 7.5 za Kitanzania. Gari hili linalomilikiwa na mabilionea wachache tu duniani. Lakini pia vile vile nani yuko kwenye orodha ya wageni sasa? Hapo ndo utakuja kugundua kwamba watu mashuhuri, viongozi wa serikali, lakini pia vile vile wafanyabiashara wakubwa, wakurugenzi wa makampuni makubwa, familia na marafiki zake wa karibu tu ndio walikuwa wamealikwa. Lakini pia vile vile burudani ina lineup heavy kweli kweli yenye hadhi ya concert za kimataifa. Yaani wasanii na mastaa wakubwa kutoka Afrika kama vile DAVIDO, Diamond Platnumz, Sarkodie, Stonebwoy, King Promise, Kidi na wengine wengi tayari walishatua Accra mapema kabisa Ghana ili kuperform kwa ajili ya tajiri na wageni wake. Umeona bwana. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya birthday fulani hivi za kibabe sana. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako kuhusiana na hili tukio. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.